Ho, mimi mganga mkubwa, wewe ni mbwa takataka. Wewe si mganga mkubwa, mganga mkubwa ni mimi. Ninayeweza nikasema kuanzia jana mpaka leo na nikasema matokeo. Wewe unaweza kuiga kama mimi na ikatokea. Ukiiga kama mimi unaaibika. Waganga wote Tanzania wako chini yangu. Waganga wote Tanzania mmeiga na nimewafundisha mimi muwe wasafi na muelewe kwamba uganga si uchafu wala si umaskini. Waganga wote Tanzania, kama kuna mganga Tanzania mkubwa aje kama
Sema ndo mganga namba moja, wewe unamweza?
Ndio bana nasemaje? Sitaki kuhukumu.
Tuambie unamweza, nyoka.
Mimi namuweza Tazi Richard, tuseme Richard tu.
Unamweza nani? Yaani nyosha, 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 nyosha.
Mimi ninamuweza Richard.
Angalia kamera.
Mimi ninamuweza Richard.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media? Of course niko na Dr. Ruhana. Ni muda mrefu sana sijampata, na juzi nilimpigia simu bwana. Mtazamaji wa Rich Media alikuwa Zanzibar katika kazi ambao alitumwa kwenda Zanzibar, na tunafahamu kabisa ya kwamba pale ana ofisi ndogo ambapo makao makuu yake yako hapa hapa mitaa ya Kimara Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Sasa nikasema nimtafute niweze kuzungumza naye, na utabiri ambao uliofanya juzi ulikuwa vizuri kweli kweli, hususan katika mechi ya Simba Sports Club na Yanga katika Kombe la Mapinduzi, na Simba waliibuka kidedea na kupata kombe. Yote aliweza kutabiri Dr. Ruhana. Nikasema nimtafute niweze kuzungumza naye, na huyu nikwambie kwamba sasa hivi wanamuita mkombozi wa wanyonge, wote wanakuja hapa na watu wanapona. Nikasema nimtafute, nimeiba muda wake bwana. Watu wapo wengi kweli nje. Nikasema kwamba leo nizungumze naye bwana, ndugu yangu Dr. Ruhana, mganga ambaye anajiganga, mkombozi wa wanyonge. Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe wangu. Vipi hali shehe wangu?
Bana, niko vizuri kabisa.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Karibu sana shehe wangu.
Bana, nimekuja ofisini kwako leo tuweze kuzungumza. Watu wapo wengi kweli.
Naam, naam shehe wangu. Karibu sana shehe. Ehe.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Nzuri tu.
Unaendeleaje?
Tuko vizuri kabisa.
Nyumbani ni salama?
Tuko salama.
Kwa sababu sasa hivi kutoka nyumbani salama na kurudi nyumbani salama jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Wapo wengi ambao wamekufa. Wapo wengi ambao wametoka nyumbani salama, wameagana salama, kazini hawajafika, wamefariki.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mpaka muda huu kuwa salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, karibu shehe wangu.
Of course nimekutafuta Dr. Ruhana, ulikuwa Zanzibar, safari ilikuwa kubwa kweli kweli, umefunga ukasema uende katika ofisi yako ndogo, kwa maana kwamba kule ni branch ambapo makao makuu yao hapa hapa Dar es Salaam Kimara Bonyokwa. Utabiri uliofanya juzi ulikuwa mkali kweli kweli, ilikuwaje?
Unajua shehe, kuna muda ukiwaambia watu vitu hawezi kukuelewa.
Ndio.
Alafu kingine Watanzania, sio Watanzania tu, dunia nzima. Sio wale watu ambao wakuamini, wanataka kuamini mpaka waone. Ndio maana hata sasa hivi watu wanakufa ovyo ovyo. Mtu anamwambia ndugu yako yule kuwa makini ni mchawi. Haamini mpaka kati kama na watoto mmoja afe, wawili wafe, ndio atakuja kuamini kwamba kweli nishakuambiwa huyu mtu ni mbaya. Kuna watu wengi ambao unaowaona wanavyoishi, yani wanawahisi kabisa, kuna watu wanawahisi ni wabaya kwenye maisha yao, lakini bado wamewakumbatia mpaka akishawakuta kuwakuta ndio wanakuja kusema da, kweli bana, nilikuwa nahisi.
No.
Ehe.
Sasa nimekutafuta Dr. Ruhana, kubwa ambalo nimekuja hapa kuzungumza nawe na nimekupata mapema kabisa, na of course uko umechoka na safari yako wa Zanzibar na umefanikisha utabiri wako mpaka Simba imechukua kombe, watu wamefurahi sana, mashabiki wa Simba wamekupongeza sana katika comment. Nikasema tuzungumze ili hapa. Bana, umemsikia mganga mwenzako kwanza?
Nani huyo shehe wangu?
Mganga.
Usikisema waganga, mganga ni Mungu, mitishamba ni imani.
Mganga Mungu?
Mitishamba imani, sema matabibu.
Tabibu.
Ehe, matabibu wenzako. Ehe, kwa sababu kusema mganga, mganga ni Mwenyezi Mungu. Sisi wote kukuta mganga, yani sisi wote ni wa kawaida.
Wauni tu.
Sasa ukisema huu unakosea kwa sababu binadamu tuko tofauti. Ndio maana hata majini kuna majini wabaya, kuna majini wazuri. Kuna majini ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu na kuna majini ni wakaidi kwa Mwenyezi Mungu. Si nikisema hivyo unanielewa?
Hatari. Sana. Sasa
Ehe, kwa hata sisi binadamu tupo hivyo hivyo. Hata sisi waganga tuko hivyo hivyo. Kuna waganga ni watiifu na kuna waganga wanafanya wanavyojua wao sawa. Ehe.
hivi akitokea mtu yoyote akajitapa akasema kwamba eti yeye ndo mganga wa kwanza, hakuna ambaye anamweza, wote mmega dawa kwake, utalichukuaje ile Dr. Ruhana?
Unaweza ukamuona kama mtu ambaye kwanza hajui miko ya uganga.
Kwanza
Hicho ni cha kwanza. Kwa sababu kwa mtu ambaye anajua miko ya uganga, unajua kuna uganga wa kununua, kuna uganga wa kujifunza, kuna uganga wa kulisi ambao umefundishwa toka enzi na enzi, yani babu yako amekufundisha.
lakini hakuzaliwa.
Na kuna ambao wanakuja tu wakiwa wakubwa, majini yanawataka wawe waganga. Hao ni watu wawili tofauti. Majini yanawataka wawe waganga, lakini tabia zake hana tabia za uganga. Lakini inamlazimu kwa sababu ana vitu ndani yake kwenye mwili wake vinataka awe nini? Awe mganga. Lakini yule mtu ambaye amekaa, ameona babu yake alichokuwa anakifanya, wazazi wake alichokuwa anakifanya, kwa sababu mganga kama hauna huruma hauwezi kufanya kazi ya uganga.
Kama una huruma.
Hauna huruma, lazima uwe na huruma.
Ndio.
Kuna mtu atakuja kwako hana hata shilingi 100.
Ndio.
Hasa kama wewe ni wa kujitapa, atakuogopa. Anaweza kawa na shida kila akaogopa kuja kwako. Ndio maana mganga anatakiwa uwe na huruma. Si nikisema hivyo unanielewa shehe wangu?
Ndio.
Lazima uwe na huruma na uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu na ujue miko ya uganga. Ila wengi miko ya uganga hawana.
Unamjua Dr. Tazgenius?
Namjua.
Unamjua vizuri. Sasa leo ametrendi sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika Instagram yake amezungumza kwamba hakuna mganga anayemweza, naye ndo mganga wa kwanza, naye ndo mganga pekee ambaye akifanya dawa watu wote mnaiga. Ni kweli Dr. Ruhana unamwiga Tazgenius?
Kabla ya kumjibu mimi sijamsikia. Kwa hiyo kujibu kitu ambacho sijakisikia nitakuwa tu mnafiki na muongo.
Nataka nikusikize sasa ile clip ambayo ametoa hapa, na mtazamaji wa Rich Media, niko na Dr. Ruhana hapa. Nikasema nimsikizishe tabibu mwenzake Dr. Tazgenius, ndugu yake wa damu.
Mimi mganga mkubwa, wewe ni mbwa takataka.
Sauti watazamaji wenyewe wasikie.
Wewe si mganga mkubwa, mganga mkubwa ni mimi ninayeweza nikasema kuanzia jana mpaka leo na nikasema matokeo. Wewe unaweza kuiga kama mimi na ikatokea. Ukiiga kama mimi unaaibika. Waganga wote Tanzania wako chini yangu. Waganga wote Tanzania mmeiga na nimewafundisha mimi muwe wasafi na muelewe kwamba uganga si uchafu wala si umaskini.
Kwa Dr. Ruhana?
Waganga wote Tanzania, kama kuna mganga Tanzania mkubwa aje kama mimi. Tuirogee timu ya Simba na Yanga au ya Taifa. Mimi nisharogea tayari kibuyu hapa, kisha nipa lamani na nimesema Yanga, mimi sio shabiki wa Simba wala sio shabiki wa Yanga, sawa? Ila nimesema Yanga inashinda, na sio kwamba natembelea upepo kwamba navizia. Nimesema toka jana, ninasema na leo kwamba wakijichanganya Simba inagongwa mapema dakika ya 38, sawa? Sasa kama wewe ni mganga, kama kweli wewe ni mganga, fanya ninavyofanya mimi, tujue una majini, unatumia majini, mtu shida yake unaonaje? Sasa ukiwa na jini swala kama la
Kwanza ukitaka kujua kama huyu ni muongo, kama huyu Tazi ni muongo, amesema Simba wakijichanganya.
Nani Mungu nani?
Hajatoa utabiri wa moja kwa moja. Amesema wakijichanganya. Kwa hiyo ina maana kwamba anabahatisha.
Nani anabatisha?
Tazi anabahatisha. Mtu ambaye anafanya anachokijua, anakuambia bana kesho Simba kesho Yanga anashinda magoli mawili dakika kadhaa amemaliza.
Anaonyesha moja kwa moja. Prediction.
Lakini amekuambia wakijichanganya. Wakijichanganya wanafungwa dakika 30 na nini? Yaani wakijichanganya kwa anabahatisha. Yaani huyu na anaye beti hamna utofauti.
Kwa hiyo nani anabeti?
Huyu ana beti, Tazi ana beti.
Nani jina lake? Acha bana.
Afu kuna kitu kimoja ambazo inakuwa mjue waganga. Mimi waga kila siku nawaambiaga kila siku. Kwa unataka kuniambia kwamba Dr. Sule unamjua vizuri? Dr.
Amesema na mimi namjua.
Sule unamjua vizuri? Unamjua vizuri? Unajua kazi zake?
Ni shehe mkubwa.
Ni shehe mkubwa. Unajua ana hospitali ngapi? Unajua na vituo vingapi anavyosaidia watoto yatima? Unajua anatoa misaada sehemu ngapi? Kwa unataka kuniambia kwamba yeye huyu kijana sio Tazi, huyu ni Richard, jina lake tunalijua.
Nani?
Richard.
Acha masia. Kwa hiyo huyu sio mganga.
Bwana tuache mambo mengine.
Hamna bana. Watazamaji wameniambia bana kwenye comment bana, anazungumziaje Dr. Ruhana kuhusu Dr. Tazi akijitamba sana.
Sasa huyu ni Richard, sio Tazi. Huyu tunamjua kama ni Rich, ambaye ni Richard. Si unanielewa vizuri? Yeye mwenyewe anajua, na atajiuliza hili jina nimelijuaje? Ndio atajua kama mimi namjua vizuri.
Unamjua?
Namjua vizuri.
Acha bana.
Serious ni Richard. Sasa kitu pekee ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja shehe wangu.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba ukiwa hauna hofu ya Mungu naongea tu. Hivyo nataka kuniambia huyu kwa Dr. Sule, akina Sheshafi, watu ambao tunayaona wanayoyafanya, misaada wanayoitoa ofisini kwake kila siku watu wanashinda ambao wana uhitaji maalum kwenda kuomba misaada. Wewe ukishakusikia kuna mtu kaenda kuomba kwa jamaa, mtu mmoja anaogopesha huyu. Unaweza ukasema ukaenda kuomba msaada akakupiga hata risasi.
Acha bwana.
Akakuitia mwizi. Sasa mtu mmoja anaongea hivi kweli, hata kama una shida kweli, si utakufa na shida yako?
Anakwambia ndo mganga pekee anayejiganga.
Kauli zake ni mbaya. Anaweza kawa kweli mganga mkubwa, lakini kauli zake, unajua huu mdomo ni mzuri sana, lakini huu mdomo unaweza ukakufunga, unaweza ukakosesha vitu vizuri, unaweza ukakufanya, yani mdomo ni kiungo kimoja kidogo, lakini ni kiungo kimoja ambacho kina shida kubwa sana. Yaani mdomo ni kama chumvi. Ukiweka size mboga inakuwa tamu, ukizidisha mboga hailiki. Kwa hiyo yeye kuna kitu anajisahau. Mimi siongei kama ni uongo, jamaa yuko vizuri, lakini anajisahau yeye ni nani. Huyu inaonekana uganga sio, yani hajalisi uganga, ni wa kujifunza. Lakini angekuwa ni mtu, nilikuwa nazungumza mwanzo, lakini angekuwa ni mtu amekaa na mabibi na mangaliba, kakaa na mabibi na mababu, wakampa miko ya utabibu,
Ndio wale ulikuwa unazungumza mwanzo. Ndio.
asingesema haya mambo, kwa sababu
Kwa hiyo wewe Dr. Luhana, wewe Tazi unamweka katika kundi gani? Tuambie ukweli maana
tuseme tu inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Tuachie watazamaji wenyewe, kwa sababu kila mtu yeye anajua na Mungu wake alivyomjalia, kwa sababu hautaki kuhukumu mimi. Mimi sio Mungu, sitaki kuhukumu kwa sababu naenda kwa nje nihukumiwe.
anasema ndo mganga namba moja, wewe unamweza?
Ndio bana nasemaje, sitaki kuhukumu.
Tuambie unamweza, nyoka.
Mimi namuweza Tazi Richard, tuseme Richard tu.
Unamweza nani? Yaani nyosha, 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 nyosha.
Mimi ninamuweza Richard.
Angalia kamera.
Mimi ninamuweza Richard.
Acha bana
Mimi ninamuweza Richard, sio jamani.
Umuogopi?
Katika sumu mbaya katika maisha, hata we mwenyewe nakwambia kila siku, ukimwogopa mtu ni kitu kibaya sana.
Ndio.
Ehe. Tuachane nayo mambo yote, tuende kwenye mambo ambayo nitakuwa uniulize maswali, kama na maswali makubwa makubwa niulize.
Sawa, sawa. Watu wanatamani kufahamu, kabiliwa sana na matatizo mbalimbali. Watu wanataka kufahamu kwamba pengine kuna ukimwi wa kutengeneza umekaaje. Nikasema ni tuzungumze hili swala kidogo, utuderevulie.
Shehe unatengenezwa kwa sababu ni vitu ambavyo ni simple. Kwanza kutengeneza ukimwi ni simple.
Ni kweli ukimwi unatengenezwa?
Mimi
Na kwa namna gani?
nachukua mgomba. Unaona mgomba huu?
Ndio.
Unachukua ile roho yake ya ndani.
Kuna mgomba una roho?
Mgomba si una kile cha ndani, kile una roho cha ndani kile kipo ndani.
Roho.
Ehe, roho ya mgomba.
Waelewe kabisa watazamaji wa Rich Media. Ndio.
Kuchukua roho ya mgomba unatafuta vitambaa cheusi na chekundu.
Ndio.
Kuna mambo unafanya.
Unanenea maneno.
Ehe, na kuna dawa unafanya, unachukua unaenda katikati ya njia.
Of course hutaki kutoa kodi zote lakini unatoa kwa
Unauzika. Hawezi. Kuna watu wanapenda kujaribu, watakuja kuua watu bure. Tanzania wengi wanapenda kujaribu.
lakini wewe uko umenyoka.
Ehe, Tanzania wengi wanapenda kujaribu. Ila hiyo unaweza kukuta mtu ana bifu tu ndogo amemdhulumu su 500, anamtengenezea maradhi makubwa kama hayo. Na njia ambayo inatembea watu wanapita, chimba katikati, zika ule mgomba, fanya manuizo yako afu fukia.
Ndio. Ina maana kama mtu akipita hapo anapata ukimwi.
Sio mtu yule ambaye umemnuia, kadi yule mgomba, yule roho ya mgomba ambayo inaweza kuwa inanyauka, na yule mtu ananyauka akienda hospitali tayari.
Njia. Bana, acha. Kwa of course hata kama ikitokea hilo swala, wewe unaweza ukatoa solution yoyote, na kwa maana kwamba umtibie na akapona vizuri.
Wajuzi anapona, sio mmoja wawili sio mmoja wawili ambao wanapona kwa uwezo wa Allah.
Watazamaji wanakuangalia hapa na watu wamekuja kupona kabisa.
Yani Mungu ndo muweza kila kitu, sio mimi. Mimi siongei kama huyu kwamba mimi naweza. Wewe unaweza wapi?
Nani anaongea?
Wewe unaweza wapi?
Bwana.
Wakati kila siku unaumwa malaria, unaumwa UTI, unaumwa nini, unaumwa maradhi. Wewe ni nani?
Anakwambia yeye anakunywa karafuto anapona chapa. Ndio maana anasema mganga anayejiganga.
Sasa shekhe, karafuu hii inatibu, labda inatibu UTI na ma PID. Karafuu wengi wanatumia kina mama kutibu ma PID, manini.
Kwa hiyo na yeye ni mama au? Yeah.
Sasa sitaki kuongea mambo mengi, lakini tuyache tu hayo mambo.
Sasa nataka tufahamu, pengine umewasaidia watu wengi kwa upande wa misukule imekaaje hili swala, na watu wamekuwa wakipata matatizo bana, mtu kaweka msukule na hivi hivi, naona kama movie.
Hata uchawi kama hajakukuta ni movie.
Acha masiara bana.
Kwa hiyo yote unaweza ukayatibu hadi msukule na watu akarudi kwa sawa.
Arudi vizuri tu. Yaani hata uchawi, mambo ya kurogwarogwa haya kama hajakukuta, shehe ni movie, ndio maana watu wanakuambia ni uongo nini, lakini watu ambao wamewakuta wanajua.
Ndio.
Wanajua haya mambo jinsi yalivyo.
Ni kweli Dr. Luhana unaweza kumtengenezea mtu jini la pesa?
Kama kawaida. Hamna.
Tupo ushahidi.
Mbona hata leo tu kuna mtu katoka hapa alikuwa anataka leo
Leo hii Dr. Luhana. Hapo nimepishana na mtu hapa.
Hivyo vitu vya kawaida hivyo. Vitu vya kawaida sana.
Ndio.
Lakini ili upate pesa lazima utumie pesa.
Of course, yeah.
Kwa sababu hauwezi ukawa hauna pesa ukataka kupata kutengenezewa jini la pesa. Sababu vifaa vyake ni gharama. Nikwambia mafuta ya kampuma, si nikwambia vitu gani, vitu gani, vitu gani, makamba limeupe, mambo yote yanaenda kwa pesa.
Na watu wanafanikiwa kabisa.
Watu wanafanikiwa.
Je, kuna masharti ambayo pengine unaweza ukayatoa lakini huwezi kuambia katika media?
Ni madogo sana. Hapana, ni madogo tu, hamna masharti magumu.
Ukifeli inakuwaje?
Ukifeli umeshalitengeneza hilo jini au ukifeli kabla.
Ushafanikiwa pengine ukakosea masharti, inakuwaje?
Hata ni kawaida tu, hata ni maisha tu ya kawaida.
Adhabu zake ni nzito au inakuwaje?
Wewe umefungwa miaka 3, umehudumia miaka 2, bado mwaka mmoja ukatoroka.
Ndio.
Watafute watu maisha kufungwa, watakupa, watakwambia ukatoroka.
Yeah.
Kwa ile adhabu yako unaweza kujikuta ile miaka 2 ambayo ushatumikia, kurudishwa tena ile miaka 2 na kifungo kingine juu. Kwa kila kitu kina makubaliano, lakini kawaida ya majini ni viumbe ambao wamenyoka. Ukupinda upinde wewe, sio wao. Ila kawaida ya viumbe majini wengi wamenyoka vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Yaani majini wengi wamenyoka, yani wamenyoka vizuri tu.
Sasa nataka utuambie watazamaji wa Rich Media, pengine unazo pete za bahati ukawapa watu wakafanikiwa kwa kimuziki au na kuna baadhi ya wasanii umewapa? Maana nimekuja hapa nimeziona baadhi ya pete hapa.
Pete ya bahati inatengenezwa kutokana na nyota ya mtu, jina la mtu, tabia ya mtu, asili ya mtu.
Na umechora majina hapa. Umechora majina nimeona, ni baadhi ya herufi ndio umechora.
Unaona kama hizo hizi ni herufi A, B, T, S, F, A, C.
B, T, A. Sasa maana yake nini hizo sielewi?
Unaona vizuri? Kwa pete inaendana na jina la mtu, lazima ujue jina la mtu, nyota yake ni aina gani, inatakiwa pete ya aina gani na iandaliwe vipi mpaka mtu aje akabidhiwe hiyo pete.
Ndio. Ndio.
Ni process kidogo, sio vitu ambavyo ni
Kikubwa tu ni mkombozi wa wanyonge. Unawasaidia.
nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Ila ni sio mimi, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Allah tu. Kwa sababu ukisema kwamba ni mimi, mimi si chochote.
Ndio.
She, mimi si chochote, mimi sio kama huyo.
Nani?
Kama huyo Richard.
Sio Tazi.
Hiyo ni Richard bwana. Wewe muulize, wewe unataka kwake, wewe muulize. Wewe unaitwa Tazi au unaitwa Richard?
Kikubwa tu watu waje Kilingeni hapa kwa Dr. Luhana waweze kupona kila kitu, si ndio?
Uwezo wa Allah, kila kitu kinakaa sawa. Sio mimi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kudra ambazo mimi amenipa njia kuwatibia watu, sio mimi, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nyawe. Sawa.
Mimi sina uwezo wote. Wewe ukija kwangu kusema kwamba nakutana na Dr. Luhana nini? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Safi. Of course nikwambie kwamba mtazamaji wa Rich Media, tumekuwa tukifanya interview kila siku na Dr. Luhana. Of course tulimkosa kidogo takriban wiki mbili, alikuwa na kazi zake kule Zanzibar katika mechi ya Wekundu wa Msimbazi na Young Africans, Simba wakaibuka kidedea, watu walifurahi sana ile tabiri. Sasa watu wanasema wengine wakabahatisha, na nakwambia ni mkombozi wa wanyonge, alijitoa tu pale na kupewa chochote, lakini alijitoa tu kwa ajili ya wanyonge. Wekundu wa Msimbazi wakapata kombe. Hii ni furaha iliyoje.